Kipaji cha Sylvia Adhiambo.
Mmefanya vizuri kama TV47 kwanza kuangalia watoto wakiwa kwa huo umri, kuangalia talanta zao na kujaribu sasa kuwakuza katika talanta zao. Ni kitu ambao tunafaa kuwa tunafanya sote kama Wakenya katika pembe mbalimbali. Na tukifanya hivyo watoto wetu sasa hata wakiwa wako kwa holiday kama sasa, badala ya kucheza tu kila saa ama kukua na kitu cha kutofanya, wanaweza anza sasa kuendeleza talanta zao kwa mienendo kama haya. Kwa hivyo nimepongeza TV47, mmefanya kazi mzuri sana.
Shukran, shukran.
Asante.
Haya, Muteti.
Mimi ningesema kwamba hii ni jambo ambalo ni la kipekee na ni jambo ambalo ni maalum ambayo TV47 wameweza kufanya, na ni pengo ambalo mmeweza kujaza ambayo zile nyumba za taarifa zingine ambao hawajaweza kuchukua hii nafasi. Na ningependa kwamba muweze kuendelea hivyo. Kuna pia zingine ambazo niliweza kutazama za hapo awali, walikuwa wanaripotia sehemu tofauti nchini, na ni jambo ambalo lilinipendeza sana, na kwani cha muhimu ni kuweza kuwahimiza na kuweza kusupport hawa watoto, kwani kuzindua zile talent ndiko kuwasaidia.
Haya, safi. Tuangalie utata wa riba za mikopo, utata ambao viwango vya riba vya mikopo ambao hapo jana tuliweza kushuhudia wabunge wetu Moses Kuria juzi katika kituo kimoja aliweza kusema kwamba ni swala ambalo wabunge wameweza kuangusha taifa, miaka 7 wametudanganya. Kutakuwa na athari gani sasa kutoka sasa hivi viwango hivi vya riba vinapoondolewa?
Tunataka kuona vile serikali itakuja na mikakati ile mikakati itaweka kujaribu kukuza uchumi wetu kwa sababu tuliona kama sasa saa zile walikuwa wameweka mikakati ya riba, wakapunguza riba mpaka ikakuja pasenti ya 14.
Naam. 14.
Uchumi haukukua sana, lakini vile walifanya kwa kuweka hiyo riba ya pasenti 14, wakafungua hii government bonds, benki ziweze kuwa zinanunua mingi sana. Sasa benki wakaona sasa biashara ile ambayo tunaweza faidika nayo ni ya kununua government bonds. Hii ya kupatia wananchi pesa hatufaidiki vile. Na hiyo ndio ilikuwa sababu moja ya kutokuza uchumi wetu. Sasa vile wametoa hiyo 14%, kila Mkenya sasa atakuwa anaangaliwa kulingana na credit worthiness yake. Unaona mtu mmoja anaweza kuwa anapatiwa loni na 16%, mwingine akuwa anapatiwa loni na 21%. Na wale ambao watakuwa wanapatiwa loni na hizo pasenti kubwa ni wale ambao wameonyesha dalili ya kutolipa kwa wakati ufaao.
Kwa wakati ufaao.
Na hao ndio wale Wakenya wengi, kwa sababu Wakenya wengi hawana kazi. Kama sasa mtu hawezi lipa mkopo ambao umepatiwa kwa 14% kwa wakati ufaao, ukipatiwa kwa 21%, je, utaweza kulipa? Sasa tunaona kwamba hata kutoa hiyo 14% haimaanishi kuwa Wakenya wataanza kuchukua mkopo. Haimaanishi kuwa ambao watakuwa wanachukua mkopo. Lakini kuna wale ambao watakuwa wanachukua mkopo, wale ambao wako na pesa na pesa za kutumia kibiashara. Hawa wanaweza kuwa wanapatiwa kwa riba ya 15, 14, 16, kwa sababu hao wanaweza kuwa wanaweza lipa. Lakini ni wangapi wanaweza fanya hivyo? Sasa mwananchi ule pale chini, ule mama mboga na ule mtu ambaye anategemea ajira ya kila siku, sioni akifaidika sana na huo mkakati.
Unajua
Ndio.
Wajua kwa wakati mmoja, wakati ambapo mikopo ilikuwa inathibitiwa asilimia 14, benki zilikuwa zinafanya kazi na yule mwananchi wa kawaida.
Ndio.
Maanake hawakuwa benki nyingi zilikuwa zinataka kufanya kazi na serikali, maanake serikali kwa njia moja ama nyingine hawawezi kosa kulipa.
Ndio. Ndio.
Lakini hebu tumlete Joshua Muteti kwa mjadala huu vile vile aweze kutuelezea. Kuna yule ambaye alikuwa na mkopo kabla ya bunge kuweza kupitisha ya juzi. Inamaanisha nini kwa wao? Wataathirika kwanza na hili?
Kwanza kulingana na vile ambavyo mambo ya interest na loan agreements ambao huwa inafanyika, Ni kwamba hii riba kuna ile contract ambayo huwa unafanya wakati unachukua ile loan. Kwa hivyo haina athari yoyote kwa zile ambazo zilichukuliwa kabla ya kupitisha hii, lakini zile loan ambao unachukua baada ya kupitishwa kwa huu mswada ndizo ambazo zitaweza kuathirika. Alafu ningependa kwa sababu inaonekana kuna maswali mengi ambayo yanainuka. Tukitaka kujua majibu ya haya maswali juu ya hii riba ambayo imeongezwa, turejee katika kile kipindi ambapo hakukuwa na hii riba ambayo ilikuwa inadhibiti kiwango cha mabenki kuweza kuweka kiwango chao cha interest rate. Tunaangalia jinsi ambavyo uchumi ulikuwa unafanya kazi hiyo wakati na saa hii ambavyo amerudisha, tunaweza kupata majibu ambayo ya mambo ambayo tunaweza kuanticipate. Lakini IMF, unajua tukitaka kupatia wananchi ile majibu ambayo ni ya kweli, lazima tuiweke kulingana na thibitisho ama evidence.
Naam.
Ile thibitisho ambayo tuko nayo ni kwamba IMF Bank walifanya a study baada ya serikali ya Kenya kuweka the cap, kuweka ile dhibiti kwa kiwango cha 4%, IMF Bank na CBK walifanya somo ama ripoti na wakaweza kusema kwamba wakati kulikuwa na hii dhibiti haikuwa inafaidi uchumi, kwani hii dhibiti wakati iliingia ile iliweza kuwafukuza the SME, zile biashara ndogo ndogo waliweza kuondolewa katika biashara, kwa maana ile kuomba kwingi ilikuja ikakuwa ni kuomba kwa serikali, kwani kuomba pesa hapa katika hii soko ya nchi ni rahisi sana kuliko kuomba pesa katika soko ya nje.
The ceiling.
Na vile ambavyo serikali waliingia katika kuomba pesa hapa katika nchi ya Kenya, waliweza ku crowd out kila mtu yeyote mwingine, walijaza soko na ikakuwa kuweza kupata ile credit kwa watu wa unajua pia benki za Kenya kukopesha serikali pesa, unajua hii pesa utalipwa hiyo kama utataka ama utaki, lakini kumkopesha ile biashara za kawaida, hujui kama huyu jamaa ataweza kukosa kulipa ama utampeleka kwa CRB. Unaona, kwani sasa hawa benki mingi ziliweza kushift focus wakaelekea kukopesha serikali kuliko kukopesha hizi biashara ndogo ndogo ambazo wanahitaji zile loan. Jambo la pili ni kwamba zile benki ambazo hazikuwa zimeimarika sana, zile loan book zao zilianza kukua ndogo ndogo, kwani hizi benki ambazo huwa zinaanzia katika kule chini mara mingi huwa zinakopesha hizi biashara ndogo ndogo ndio ziweze kukuza ile loan book yao. Lakini wakati ambapo walitoa ile interest rate cap, wakaanza na unajua serikali haiwezi endea zile benki ndogo ndogo, wanaendea benki ambazo zimekuwa na benki ambazo zinaweza kupata zile pesa ambazo serikali wanahitaji.
Kuna vijana wengi, umezungumzia swala la CRB, kuna vijana wengi ambao wameorodheshwa kwenye CRB.
Ni kwa sababu zile loan ambazo wanaomba kuweza kufanya biashara fulani ama kuweza kufanya jukumu fulani, zile pesa wanapozimwaga katika economy ya Kenya hawapati the required returns, kwa maana uchumi, hatuwezi sema kwamba uchumi umestawi kabisa. Unafungua biashara leo na wiki ambayo unafuata unaona biashara ishiki, na baada ya mwezi mmoja unapata hii biashara iko ina faida. Sasa ile biashara uliweka ili kuweza kupata pesa ya kulipa na kuweza kupata pesa ya kujinufaisha mwenyewe. Kwani uchumi ikiwa haijaimarika na unaomba zile loan, itakuwa tu ni haitasaidia sana. Ndio maana unapata vijana wengi wanaomba pesa wanashindwa kulipa na wanarushwa katika CRB. Lakini serikali vile ambavyo wameondoa the capping rate interest, it is good for the banks na pia ni mzuri for the small and medium enterprises ambazo zitaweza sasa, itakuwa ni mashindano sasa. Hakuna sekta moja ambayo itaweza kujaza ile kuomba kwa zile misaada na kwa ajili itakuwa sasa in a free space, in a liberal market ambapo the banks will be regulating their loans, their loan interest according to the prevailing market rates. Na hiyo ndio itakuwa unajua the principle of free markets huwa inakubalia the law of supply and demand iweze kutekeleza kazi yake vizuri. Lakini sasa wakati serikali inaingilia na inakuwa serikali ndio ina determine the prices in the market, unapata kwamba serikali wataweza kuumiza sekta fulani na wataweza kupendelea sekta zingine, na hiyo kutakuwa na imbalance mahali fulani, na ndio maana unapata wale wafanyikazi, wale wanabiashara wadogo wadogo wataweza kusukumiwa nje na serikali, na serikali ndio itakuwa tunajibenefit yenyewe.
Kwa njia moja ama nyingine, viwango ambavyo vilikuwa vimewekwa hapo nyuma vimeathiri ukuaji wa uchumi. Sasa hivi unadhani ya kwamba uchumi utaweza kukua?
Kulingana na maoni yangu ama kulingana na vile ambavyo uchumi ulikuwa baada ya kuweka hizi viwango vya riba, ninaona kwamba uchumi utakuwa, kwani sasa mabenki zitaweza kuweka ile dhibiti ya riba kulingana na kiwango cha market.
Viwango.
Pesa watakuwa wanaweka viwango za kupatiana loan kulingana na prevailing market rates, not kulingana na vile ambavyo serikali imeamua. Na I think hiyo ita benefit biashara ndogo ndogo.
Lakini sidhani vile Joshua anatuelezea ni ukweli kabisa, kwa sababu hawapatiani tu kwa prevailing market rate, wanapatiana pia kwa credit worthiness, wanaangalia risk factor yako.
Eric.
Ukiangalia sasa wale watu ambao wanataka hizi loans, hizi mikopo, wale wengi ni wale wako na biashara ndogo ndogo, wale wako kule chini, na wengi wao wako kwa CRB. Kwa hivyo risk factor yao risk factor yao iko juu.
Wataondolewa kwanza kutoka kwa CRB juu.
Unaona? Sasa wakipata mkopo watapata na interest gani? Watapata na interest ya juu kwa sababu wako na higher risk. Kama hawezi afford kupata mkopo kwa 14%, ya 21% ndio wataweza kulipa. Hapo kuna vile ambapo
Lakini 14%,
Unajua,
hapo kuna vile, yeah.
asilimia 14, benki nyingi hazikuwa zinafanya kazi na
Hapo kuna vile hatuja eleza vizuri.
elezwa vizuri.
Jambo la pili na la maana sana, ukiangalia kama sasa ile serikali ilikuwepo hapo awali ya Kibaki. Kibaki alipoingia alikuja kaambia watu sasa turudi kazini, tuanze kufanya kazi. Wewe nenda ufanye kazi. Ukifika mahali uone ambapo ile kazi unafanya kuna mambo ambayo inatuma ukose kufanya kazi ama ukose kuendelea ama ukose kupata faida mzuri, njoo utuelezee, na sisi tutakuja tutengeneze hiyo environment yote, si yako peke yako, environment yote, ili kila mtu aweze kujifaidisha kimaisha. Watu wakaanza kufanya kazi, watu wakaanza kukuza nchi. Manufacturing ikaanza kufanya kazi, industrialization ikaanza kufanya kazi. Ukiangalia sekta zile mingi zilikuwa zinafanya kazi. Kwa sasa hizo sekta zinafanya kazi?
Hapana.
Ukiingia manufacturing unatafuta haupati. Ukiingia industrialization unatafuta haupati. Sasa hata ukipata hiyo loan utafanya nini na hiyo loan? Ukiangalia kitu kama sasa imports na exports zetu, uliona ile ripoti ilitoka ile siku ingine tukaambiwa nini? For the first time kwa historia ya Kenya, zile vitu ambazo tunaleta, zile chakula tunaleta, zile imports tunaleta kutoka nchi zingine za Afrika ni mingi kuliko zile tunapeleka huko. Tuwezaje kukuza uchumi bila exports? Ukiangalia hata sekta ya majani, sekta ya kahawa, sekta ya maua, sekta ya pyrethrum, ni nini inaendelea ambao tunaweza sema tunaweza kuza uchumi wetu? Ukiangalia wakulima wetu leo, nenda mahali panaitwa Marikiti Market, zile vitu ambazo zimeletwa huko ili watu waanze kununua maziuziwe watu, zile mingi, zile vyakula kama nyanya, vyakula kama viazi na hizo vyakula vingine, vitunguu, zinatoka Uganda ama zinatoka Tanzania.
Naam.
Wakulima wetu ni kuwajenga tunawajenga ama ni
Tunabomoa tu.
kubomoa tu, tunaendelea kubomoa? Hata ukiwapatia hiyo loan ya kuweza kufanya ukulima, unaona ile returns wanapata haiwezi lipa hiyo maloan ambao wanachukua, kwa sababu vyakula vyao viko bei ghali kuliko zile tunatoa wapi? Uganda na Tanzania. Kwa hivyo zile zinanunuliwa ni zile za Uganda na Tanzania. Mayai tunatoa wapi? South Africa. Machungwa South Africa. Unaangalia unajiuliza, je, uchumi wetu tuko wapi?
Ndio maana uchumi unazidi kudorora, na kuna swala ambalo limeweza kuchangia vijana wengi waweze kuorodheshwa kwenye CRB, mojawapo ikiwa ni mobile applications ambazo zinafadhili vijana hawa na mikopo. Sasa kutakuwa na athari gani kwa applications hizi?
unajua sababu ambayo vijana wanaingia katika CRB ni kwa sababu shida ni uchumi. Hata yote ambayo ndugu yangu ameleta, ninakubaliana nayo kwa sababu shida si katika zile benki ambazo zinapeana zile mikopo. Shida ni katika uchumi ambazo Zile mikopo unapochukua, zile mikopo haziwezi jizalisha ili uweze kupata profit na ukuwe na return ambayo inaweza kurudisha nini, kurudisha credit. Kwa hivyo mimi kulingana na kuweza kuweka kidhibiti ya riba, ninakubaliana iondolewe, lakini pia wakuwe na some regulation ambayo inaweza kusaidia wale ambao mwenzangu amesema the high risk borrowers waweze kupata nafasi ya kuaccess credit. Na alafu tena vile vile serikali waweze kusonga mbele na kuimarisha ile uchumi, kuhakikisha kwamba kila mwananchi ambaye ako na zile mikopo ako na uwezo pia ya kuweza kuzalisha zile mikopo iwe na manufaa kama returns ya kuweza kupata profit na pesa ya kurudisha ile credit ambayo aliomba. Hiyo ndio maoni yangu kulingana na wale vijana ambao wanaomba pesa na wanashindwa kulipa.
Naomba nikukatize hapo Joshua Muteti, mtazamaji, mchanganuzi wa masala ya uongozi, vile vile Eric Wanjohi, mchanganuzi wa masala ya uongozi. Dakika 3 zimesalia iweze kugonga saa 8. Tunatamatisha matukio nyanjani Alhamisi ya leo. Mtazamaji, zidi kutazama runinga ya TV47. Mie naondoka, ulingo wa biashara utakuwa unajaajaa papa hapa kutufahamisha ni kipi ambacho kimeweza kujiri kutoka masoko tofauti tofauti. Lakini katika eneo bunge la Kibra tunazidi kufuatilia kwa kina ni nini haswa kinazidi kuchipuka, lakini tupatane mida saa 1 na saa 3 kwenye upeo wa TV47. Inshallah, kuwa na mchana mwema.